Leo bwana nataka nianzeje? Yani kama mimi ningekuwa ni DJ au MC ningesema pija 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 iye kisoro mie nikampenda swing. Lakini sasa hiki kipindi cha dini, kwa hiyo inabidi nitulie, niwe mtulivu kama hivi, nionekane mstaarabu, kijana mtanashati, kijana mwenye maadili niliyelelewa. Nianze na salamu ya Mwenyezi Mungu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa, na leo imepita katika maeneo ya njia panda ya Moshi Bar. Presenter ndo yule yule Maufundi the little fun guy, kuanzia Kipili Maskari ya Kobe Mpui Mende Mkate Manyole mpaka Mpanda. Janja la kutafuta jinga la kutumia okoa nguvu na muda, niite minyama uzembe aka tena Maamuma aka tena Nkulumile miyangu dinyanyanza msosobwe msosobwe kulila kulonda kuvila kulonda samdenye tojo mkulu wa wakulu hapa. Niko na ndugu zangu hapa. Mambo vipi?
Kama ka fresh.
Shwari. Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla bwana.
Sheikh Abdallah.
Ya
Jina kubwa sana hilo mzee.
sana. Ina
Itakuwa una vitu wewe. Naweza nikavipata.
kidogo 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 sana, kidogo sana.
Kuna madini kidogo sana. Vipi?
Unajua dini zamani tumesoma zamani huko enzi hizo.
Kwa hiyo umeachana nayo.
Yani sio kama tumeachana nao ila yani zamani, yani kuna baadhi ya mambo ukiniambia naweza nikajua, kuna mengine naweza nisiyajue.
Ukiachana na dini maana yake umeachana na Mwenyezi Mungu.
Hapana, yani sio kama nimeachana na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Yani sio kama sijui kabisa. Najua ila sio ile
Kwa hiyo kuna vitu utakuwa unavijua.
ya vidogo sana. Ukiniuliza ambapo
Unaweza pia ukawa unajua labda kama BAKWATA wanahusiana na nini.
kama hivyo sijui. Yani sijafuatiliaga masuala hayo.
Wewe si Muislamu lakini
Najua sema ndio hivyo, yani kuna baadhi ya vitu yani ndio maana nimekwambia yani dini kitambo, yani kipindi hicho tunasoma dini yani wadogo wadogo sana.
ulikuwa chimbo.
Si ndio? Yani kitambo sana.
Maustazi walikuwa wanachapa sana, si ndio? Ukawa unaona kona kona nyingi, ndio maana leo nashindwa nijibu nini.
Ya hivyo yani. Ya kona kibao. Ya
Sasa kama wewe unashindwa nijibu nini, kesho yake sasa itakuwaje?
ndio hivyo, Mungu atabless, si unajua hata. Kila mtu ana fungu lake.
Au sio? Ndio tutegemee hicho sasa.
Yani kila mtu anakufa na msalaba wake, si unajua.
Kwa hiyo sitaki kukuuliza swali lingine.
Hapo swali jingine. Labda yani uniulize swali jingine.
Umeoa?
Hapana.
Haujaoa?
Hapana.
Ila mtu unaye ambaye unatarajia kumuoa inshallah.
Ya yupo.
Ushawahi kumpiga? Yaani makofi hivi au ngumi?
Mara moja moja akizingua anapigwa.
Dini inaruhusu kupiga mwanamke? Kwa nini wewe unapiga?
Hairuhusu, sema ndio hivyo. Yaani anapiga kwa sababu unajua wanawake wa zamani na wanawake wa sasa hivi tofauti, unajua.
Wanawake wa zamani wakoje? Wanawake wa zamani wao maziwa yao labda walikuwa wana maziwa mgongoni, alafu sasa hivi wana maziwa kifuani, au tofauti ukoje?
Yaani wanawake mimi nazungumzia tabia, yani tabia ya wanawake wa zamani na tabia ya wanawake wa sasa hivi tofauti. Unajua yani wanawake wa sasa hivi yani wamekuwa wajanja, unajua yani wana akili kibao, unajua.
Matapeli matapeli.
Matapeli yani waongo waongo yani hivyo yani.
Kama mwanamke ukimtumia nauli eti aje anakula nauli afu anakuambia habari ya msiba,
Hiyo ipo hiyo. Hiyo ipo, anazima simu mara hapatikani. Yaani wakati anakomba hela simu
wakati huo ona kwa ushaji koki. Da bwana Shabdala, ngoja niwaulize hawa mabwana maswali.
waulize poa poa fresh.
Umesema nini wewe? Nauli nini?
Yaani ukituma nauli mwisho wa siku ndo anapotelea moja kwa moja, alafu pesa inatafutwa kwa nguvu.
Inatafutwa kwa nguvu.
Eh.
Kuna mafungu mawili, wapo wanaotafuta pesa kwa nguvu na wapo wanaotafuta kwa kutumia akili, au wote wanatumia nguvu.
Ukitaka kutafuta pesa kwa kutumia akili, jambo lako ni moja tu. Unaweza ukawa na degree, lakini mwisho wa siku degree yako isikusaidie. Kuibadilisha pesa, elimu kuwa pesa ndo mtihani. Lakini kubadilisha kuitafuta pesa kwa kutumia nguvu ndo habari ya mjini hapa.
Wewe unatumia nguvu, unatumia akili.
Mimi hapa natumia akili kwa sababu elimu ililetwa na mzungu kwa ajili ya kuisaidia akili.
Ela tunatakiwa tuitafute kwa kutumia elimu ipi sasa, ya dunia au ya akhera?
Sasa ukisema tena kwenye elimu ya ahera itabidi tuende wote tukasome kwanza huko dini alafu ndo turudi huku duniani.
Lakini duniani tunapita, ujue hii njia tu zote tunaenda huko.
Dunia brother, hiyo nyimbo tu, dunia mapito. Dunia mapito jama.
Kwa hiyo ni wimbo tu.
Hiyo nyimbo hiyo.
Sio ukweli.
Lakini wewe fanya kila kitu hapa, Ujue kabisa mbinguni hamna bia.
Ah, na wewe unafanya vitu kwa ajili ya bia.
Huko mbinguni hamna starehe.
Nani kaenda karudi nani ameenda karudi akadisia mambo ya kule?
Huko wote tunaenda kuomboleza. Mimi hapa ndo wa kwanza.
Ulishaendaga? Kwa hiyo ulikufa.
Na nimefufuka sasa.
Ah, kwa hapa mimi naongea na mzuka.
Uongee na mzuka, ungekuwa unaongea na mzuka ungemtafuta Nsiuka.
Aha.
Hapa unaongea na binadamu.
Sasa kule kunakuwa na mambo gani? Wewe ulienda, maana nimesikia kuna moto, kuna pepo. Wewe ulienda wapi?
Hata walioko Australia wanaambiwa baridi lilioko hapa kuna baridi kali kuliko ile unaloliona hapa.
Kwa hiyo sio wewe uamini hayo mambo, uamini mambo ya dini.
Bana, mimi naamini tu Mungu yupo.
Basi hivyo vitu vingine unawaachia wenyewe.
Basi. Hivyo vitu vingine waachie wenyewe.
Unaitwa nani?
Last King Prince Megatron the original kama kawaida, baba la baba, jitu lenye miraba 7. Ye baba.
Wewe ndio yule Last King of Scotland eh?
Hamna, so Last King of Scotland. Mimi ni Last King without empire.
Ah. Hilo jina ambalo umejipa wewe mwenyewe.
Da meno. Karibu.
Mimi nataka ambalo umepewa na wazazi wako.
Sijajipa.
Yaani ulivyozaliwa ndi prison break ya kwanza wakakupa jina.
Prison break jina walilonipatia mimi. Mimi nilipatiwa majina matatu afu makabila tofauti.
Jina la kwanza
Jina la kwanza wananiita Othman.
kutoka kabila gani?
Kutoka eti Uturuki, kutoka dini ya Kiislamu.
Ah, wewe Mturuki kwani?
Mimi si unaniona hapa Mchina kasoro tu nimezaliwa Bongo.
Ah, haya. Jina la pili, la kwanza Othman. Eh.
La pili wananiita Alexander, mtawala wa dunia.
La tatu?
La tatu wananiita kwa Kiswahili wanaita Anuari, kwa Kiingereza wanaita Januari.
Ah, wewe umeoa?
Mi brother nilioa na nikaacha kitambo sana.
Ulioa ukaacha? Ulioa ndoa ya Kiislamu au ilikuwa ndoa ya aina gani?
Mi nilishai kuoa ndoa ya Kiislamu.
Ah, wakati huo na wao ulikuwa Othman sasa hapa, sio Alexander.
Yeah.
Si ndio?
Lakini sasa hivi hata nikioa
Hapo kisu kimegusa mfupa hapo.
kawaida lazima kiwe mfupa uwe mgumu.
Sasa kwa nini umeacha sasa wakati ulifanya jambo la kheri sana?
Unajua duniani kuna vitu viwili.
Ndio.
Kuna mwanamke superwoman, alafu kuna mwanamke ambaye anakusababisha wewe uendelee kujifunza.
Kwa hiyo mwanamke superwoman
Na mwanamke anayekufanya wewe kila siku uendelee kujifunza.
yeye anaitwa super nini sasa? Super glue huyo.
Huyo super glue huyo.
Eh.
Anakuganda kwa sababu zake za msingi.
Una mpango wa kuoa tena?
Mpango wa kuoa ninao, lakini brother bado muda hujatimia.
Ah, jua kali kwanza tunapambana nalo.
Linawaka paka mfukoni, kasoro kwenye soksi tu.
Bwana asante bwana.
Asante Kotoko, asante Kwasi.
Asante kwasi.
Asante brother.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Kaifa?
Ah, kaifa.
Shwari ndugu yangu.
Shwari tu ndo.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa George hapa.
Joji. Wewe ndio Joji Poji Amanda?
Eh, George Poji Jamanda.
Ah. Sawa sawa. Mimi nataka nijue kuhusiana na dini bwana.
Dini.
Unaijua BAKWATA?
BAKWATA mimi naisikia tu.
Unaisikia wapi?
Mimi
Kwenye redio, unasikia kwa watu, unasikia kwenye TV, unaisikia kutoka wapi?
msikitini.
Ah, wewe unaendaga msikitini eh?
Ah, mimi Mkristo.
Sasa wewe unaisikia msikitini kivipi yani?
Nasikia tu kwa jina kuna BAKWATA, kuna Masuni, ndio hivyo naelewa.
Sasa ili usikie kitu msikitini si lazima uende msikitini.
Eh,
Kwa hiyo unaendaga msikitini.
mimi Mkristo.
Sasa mbona kwani tunashindwana wapi mimi na wewe?
Naenda eh.
Mwisho wa siku hapa tutapigana. Hem, tueleweshane vizuri.
Eh.
BAKWATA unaisikia ukanijibu ndio.
BAKWATA tena naisikia.
Unaisikia wapi? Kwenye redio, kwenye TV au kwa watu? Ukaniambia msikitini. Si ndio?
Eh.
Nipo sawa hadi hapo. Haya, unaendaga msikitini? Siendi mimi Mkristo. Sasa unaisikiaje msikitini ikiwa uendi?
Naonaga tu.
Unaonaga? Unaonaga vipi sasa?
Naonaga tu kwenye misikiti tu.
Unajua unanichanganya wewe.
Nataka vipi sasa?
Wewe umeoa?
Sijaoa bado.
Kwani hujaoa mwanangu? Unajua wewe umri unaenda. Au utaoa umri ukirudi?
Bado bado tunajipanga kwanza.
Au unasubiria umri uende afu ukirudi ndio utaoa? Unajipanga na nini? Maisha ndo haya haya mzee.
Tafuta hela kwanza.
Unatafuta hela kwanza, hela zinatafutwa kila siku au ukishaoa utafuti tena hela?
Nitatafuta hela nikioa nitatafuta hela.
Sasa maana yake mfululizo wa kuendelea kutafuta hela bado ni upo tu, uoe wewe hujaoa.
Sasa inatakiwa ndoa yenyewe ndoa iandae pesa kwanza.
Si ndugu si wapo atachanga bwana we.
Eh, na mimi kidogo nikatoe mali kule nini.
Ndugu, kuna ndugu, kuna maya. Wewe usikiage hata kwenye harusi anasema ndugu jamaa na marafiki wale wote wanatakiwa wachangie kwenye ndoa.
Eh, lazima mimi na nini natakiwa mimi nitoe mali mimi sasa.
Mahali unatoa wewe.
We.
Sasa wewe mahali inakushinda, mahali inaweza
Tunapambana naitafuta hiyo ndio baadaye ndo.
mahali si jambo dogo tu, si jambo la makubaliano tu. Mwanamke anaweza Ukapanga naye yeye akataja, kwa sababu anahitaji mahali mwanamke. Mwanamke wako anakuwa anajua hali yako.
Eh.
Si unaona mpanga tutaja kiasi fulani ambacho wewe unakimudu.
Baba yake
Anahitaja mahali ni mwanamke, baba yake anahusika nini?
ndo hapo lazima naye apewe hela kidogo.
Sawa, lakini inayotajwa ndio hiyo hiyo inagawanywa. Kwani ndoa kukomoana, si mmependana?
Eh.
Sasa
Lazima baba mkwe naye achukue hela kidogo.
sawa, lakini wewe unao uwezo wa kutaja kumwambia mwanamke kisirisiri, lakini mimi nakufundisha ujanja.
Ah, sawa.
Mpange huyo, au hutaki kuoa sasa hivi?
Taoa tu ndo.
Fanya hivyo sasa, kaa naye, ongea naye, mpate mwafaka.
Haina noma. Sawa.
Mwambie kiasi ambacho unamudu kukitoa ndo akakiropoke kwao.
Okay, sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa jeshi.
Ngoja nitafute watu wengine.
Ah, mwingine.
Salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Kaifa?
Swaiba shehe, habari?
Safi kabisa ndugu yangu. Mimi naitwa Maulid bin Ali.
Maupimbi.
Wewe?
Mimi naitwa Sudi.
Sudi Brown.
Yes.
Wewe ndio unavaga kinyago hivi.
Amna.
Si unavaga barakoa wewe uonekani sura leo nimekubamba leo.
Amna, sio mimi.
Wewe si Sudi, umeniambia Sudi hapa.
Mimi Sudi.
Sudi Brown.
Yes.
Sasa bwana nimembamba. Huyu Sudi Brown huyu kumbe.
Itakuwa ndo yeye.
Sudi Brown leo nimekubamba leo, watu wanaiona sura yako.
Ehe.
Leo watu sura yako wanaiona leo.
Ambie.
Huku ndo mitaa nyumbani huku.
Huku ndo nyumbani.
Ndo nyumbani. Si ndio eh?
Ndio.
Sasa hivi wewe unaijua BAKWATA?
BAKWATA naijua.
BAKWATA ni nini na inahusika na nini? Inafanyaje shughuli zake? Kwa sababu gani ipo?
BAKWATA Baraza la Waislamu Tanzania. Linashughulika na masuala ya Kiislamu.
Kwa hiyo tukiachana na baraza la nyumba, kumbe kuna baraza la Waislamu.
Yes.
Lenye baraza la Waislamu likoje likoje? Mimi najua baraza la nyumba lina sakafu hivi. Watu wanajipumzisha wanakaa.
Ndio.
Lenyewe hilo linasaidia nini baraza la Waislamu?
Baraza la Waislamu linashughulika na Waislamu kuunganisha Waislamu na baina ya Waislamu na serikali.
Kwa hiyo kumbe Waislamu na serikali ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo baraza hili lipo kwa ajili ya kuwaunganisha.
Kuwaunganisha pamoja.
Inaichukua serikali, linachukua na Waislamu, linawaweka pamoja mezani.
Linawaweka barazani pale.
Baraza kwenye baraza lake sasa. Kwa sababu zipi? Wafanyeje?
Kuhusu masuala ya kijamii na dini yao, serikali na watu wao. Kwa hiyo wanaweka pamoja pale kwamba ishini hivi na nyinyi ishini hivi.
Uislamu hivi una nguzo eh?
Uislamu una nguzo hii.
Zipo ngapi?
Nguzo zake ziko tano.
Sasa mimi nataka kujua nguzo ya kwanza tu ya Uislamu ni ipi?
Swala.
Swala yupi sasa huyu anayewindwa na simba?
Swala, ibada, kufanya ibada.
Da, Sudi uko vizuri bwana, Sudi Brown. Sasa kule bado upo kwenye kipindi au umeshaachana nacho kile kipindi chako?
Ndio. Kule kwenye kipindi kule bado nipo kule. Leo nimevua tu lile dude.
Haya bwana, hamna tabu. Bwana, shwari shehe wangu.
Naam, naam. Shwari babu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa?
Twaibu inshallah.
Uko poa kabisa.
Ya, niko burbur.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Juma.
Naitwa Juma.
Naam.
Juma nani sasa?
Juma Uchebe. Juma Amani, amna yule mtoto wa baba mkubwa yule.
Wewe una undugu na Uchebe? Wewe baba yako wewe na baba yake yeye ndugu. Ila nyinyi sio ndugu, ila baba zenu ndo ndugu.
Baba zetu ndo ndugu ila sisi sio ndugu.
Kwa hiyo nyinyi hamjuani wala nini.
Hatujuani yani.
Wala hutaki shobo.
Sitaki show.
Sawa ndugu yako. Sasa kuna kitu bwana mimi nataka unisaidie.
Ndio shehe wangu.
Si ndio eh? Ni kitu kidogo tu. Kuna ile swala ile ya kusalia maiti.
Naam.
Si ndio? Unaijua ile swala la kusalia maiti eh?
Swala usema.
Ile ina raka ngapi ile?
Dakika mbili.
Ile ina raka mbili eh? Eti kweli ile swala la kusalia maiti ina raka mbili ile?
Kwa kweli mimi siwezi jua kwa sababu sio Muislamu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jacob.
Jacob. Da, mashallah, jina kubwa hilo bwana Jacob eh?
Jacob.
Utakuwa unajua bwana, kwani ukiwa sio Muislamu ndio uweze kujua?
Hamna,
Kwani wewe ndugu zako hawafi?
wanakufa.
Sasa
Ndio, lakini nahudhuria kuna vitu ambavyo vipo kwa upande wa Kristo na upande wa Uislamu ni vitu viwili tofauti.
sala tofauti eh?
Kila mtu hazifanani.
Hazifanani. Eh?
Unavyoniuliza hivyo unakuwa unanipa mtihani.
Na kuchanganya, naweza nikakuua.
Yeah. Kabisa.
Kweli. Bwana unakimbia, mama anakimbia. Ananikimbia. Wewe baba unakimbilia wapi sasa? Bwana yule alivyochomoka. Salamu alaykum ndugu yangu. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Kaifa?
Asbahtu bihai.
Njoo kwa hapa tukae pale.
Kule niko kazini.
Na kuomba mimi huku hukuonwi.
Niko kazini.
Si ndio? Kwani ukikaa pale hapa huyu bwana huko kuchoma wagoli, wanachoma wagoli.
Wateja wanakuja, wateja wanakuja. Wateja wanakuja.
Wewe unachoma wagoli.
Wateja si wanakuja huku.
Sawa sawa, hamna tabu.
Nauza.
Unauza. Kwa hiyo hapa unauza au biashara?
Nauza biashara.
Kwa hiyo hii biashara au unauza?
Biashara.
Au uuzi?
Nafanya biashara.
Kwa hiyo uuzi.
Sio nafanya biashara.
Sasa unaitwa nani ndugu yangu?
Imam.
Imamu. Mi maamuma. Kwa nimekutana na imamu.
Mamu. Ndio.
Hapa sikosi kitu hapa. Sasa ndugu yangu bwana imamu, mimi ninataka kujua kitu kimoja. Kuna ile swala ile ya kusalia. Sawa, lakini unaijua?
Naijua.
Unaijua. Sasa ile unaweza kaona unajua labda ina rakaa ngapi, unisaidie.
Kweli hilo swali gumu.
Hilo gumu kwako eh?
Hilo sisi hatuna raka.
Pumzi ndogo luti ndefu. Kwa hiyo nimtafute mwingine wa kumuuliza hilo swali.
Kumuuliza hilo swali kwa sababu nakwambia mimi sijasoma.
Umeoa lakini imamu?
Ndio.
Umeoa eh? Safi kabisa. Sasa wewe ushai kumpiga mke wako?
Sijawahi kwa sababu hajanikosea.
Lakini hivi kwa wale ambao wanapiga wanawake, ile inaruhusiwa kwa mujibu wa dini?
Kuna vipengele vingine anaruhusiwa.
Yaani kama mfano kipengele kipi kinakuruhusu wewe umpige mwanamke?
Kuna vingine labda endapo watakuletea mume ndani, lazima umuonye.
Hiyo unaruhusiwa kumpiga hiyo?
Sio kumpiga, unaweza kumuonya kwa mdomo, hata kwa kofi.
Kwa mdomo au kwa ngumi? Kwa hiyo umeingia ndani umemkuta mke wako huyu hapa yuko na mtu mwingine, mke wangu sio vizuri bwana.
Haiwezekani.
Acha mambo hayo, wewe vaa uondoke.
Sasa vingine unaweza ukawa labda ukawa unategemea kwamba naweza nikamuonya labda labda kumwacha au kwa kumuonya tu kwa mdomo, lakini kuna vingine vimoja vinatokeaga, shetani anaingilia kati.
Automatic yani.
Unaweza ukafika sasa, kwa nini ameleta mwanaume hapa, mnapiga. Lakini unajikuta baadaye kwa tiso mpigaji.
Lakini mimi nataka kujua sasa kwa mujibu wa dini inaruhusiwa au hairuhusiwi?
Tuseme kupiga kwa hiyo tunayo sisi wenyewe, lakini hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Kupiga ndio.
Kwenye dini hairuhusiwi kupiga mwanamke.
Hairuhusiwi.
Sasa kuna adhabu gani ambayo mwanamke akikukosea?
Adhabu zipo, kwa mfano, kuna za kumuonya tu, haiwezekani.
Kumweka juani, labda umfunge kamba kwenye jua akae.
Sio hiyo, haijaandikwa hiyo.
Ugani kama unakuwa unamkausha kama samaki wa Mwanza.
Haijaandikwa hiyo bwana. Hiyo bwana.
Kama migebuka.
Hiyo tuna sheria zetu sisi.
Basi haya bwana, asante kwa ushirikiano bwana.
Asante, asante.
Nashukuru sana. Haya, hapo tumemaliza, tumejua kuwa kumbe kwa mujibu wa dini mwanamke hatakiwi kupigwa. Si eti bwana Imamu? Mwanamke hatakiwi kupigwa. Alafu nimejua vitu vingine vingi tu hapo kutoka kwa ndugu zangu wa maeneo ya Moshi Bar, njia panda. Mwisho wa kipindi hiki manake kuna kipindi kingine kizuri zaidi kinaandaliwa. Unachotakiwa wewe ni kukaa tu na TV alafu ukae mbali na remote yako. Jina naitwa Maufundi the Little Fun Guy, kuanzia Kipili Maskari ya Kobe Mpui Mende Mkasi Manyole mpaka Mpanda. Janja la kutafuta, jinga la kutumia, nkulumile miyangu. Dinyenyenzo nsosobwe nsosobwe kulila kulondo kuvila kulonda samdainye tojo mkulu wa wakulu hapa. Unaweza ukaniita Maamuma Maulidi Ali. Jina la kipindi linaitwa Africa TV imepita hapa. Stoi zawadi hata nini hapa. Tukutane kipindi kingine.